Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika wali mtamu wa nazi. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu kama jinsi unavyoona, tutaenda kutumia kikombe kimoja cha mchele ambao tutaenda kupima, ni mchele wa kawaida kabisa na sio basmati. Na baada ya hapo nitaenda kuweka kikombe kimoja pamoja na robo ya maji. Nitafunika, nitainjika sufuria jikoni na nitachemsha maji. Baada ya hapo tutaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona. Unaweza kuweka kiasi upendacho kulingana na wingi wa maji yako. Na baada ya hapo nitaenda kuweka vijiko vitatu vya mafuta ya kula, na pia unaweza kutumia mafuta ya kula yoyote yale kulingana na wingi wa wali wako. Usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe. Baada ya hapo nitaenda kusafisha mchele na nitakuja kuweka ule ambao tumepima kikombe kimoja kwenye maji ili tuendelee kupika na pishi letu. Na baada hapo nitaenda kuchanganya mchanganyiko wetu. Nitafunika sufuria na nitapika mpaka pale maji yatakapokuwa yamepungua kwa moto kiasi. Baada hapo kama jinsi unavyoona, nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula. Hii ni nazi ya dukani. Next time nitawapikia nazi nyingine. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada hapo tutaenda kuchanganya wali wetu kama jinsi unavyoona na nazi. Guys, nazi ya dukani natakiwa uchanganye vizuri kwa sababu usipochanganya vizuri inakamatia kwa pembeni. Kwa hivyo huna budi kuchanganya vizuri iweze kuchanganyikana vizuri kabisa, nazi ishike kila mahali. Na baada hapo tutaenda kufunika sufuria na tutaacha wali wetu mpaka pale utakapokauka na kuiva. Kama jinsi unavyoona tayari wali wetu umesha kuiva, ni mtamu, unanukia, actually ni mtamu sana. Ningependa kujua unapikaje wali wa nazi nyumbani? Tuandikie hapo chini tuweze kujifunza mapishi mbalimbali ya wali wa nazi. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika vipindi vingine vinavyokuja vya mapishi. Na pia usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Jaribu alafu rudi kwenye comment. Unaweza ukalia na kitu chochote, lakini kwa siku ya leo mimi nitaenda kula na biringanya ambalo tayari nilikuwa nimeshapika. Na kama hujui kupika biringanya tamu lenye ladha, nimeweka linki hapo kwenye description box. Utaenda kuangalia na utaenda direct moja kwa moja kwenda kuangalia namna kupika biringanya tamu lenye ladha ambao unaweza ukala nalo kwa wali, ni tamu sana. Pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na watu wengine waweze kujifunza namna kusubscribe katika YouTube channel hii. Katika video hii unaitazama, mkono kwa kulia kwa chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili ujipatie vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe, na pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa wewe unayetazama video hii. Asante sana, na pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heri na tukutane katika pishi lijalo.